Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ayuha talaba alkiram, enyi wanafunzi watukufu, leo insha Allahu taala tutaanza darasa letu la kitabu au risala yenye unwani inayosema Tarbiyatul Auladi fi Dawil Kitabi wa Sunna, malezi ya watoto katika kitabu cha Allah na mwangaza wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliyekiandaa na kukitunga kitabu hiki au risala hii ni Fadilatu Sheikh Al-Allama Abdussalam ibn Abdi Lahi Suleiman hafidhahu Allahu ta'ala, na akakifanyia takdim Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu ta'ala. Qala al-muallifu hafidhahu Allahu ta'ala, anasema mtunzi wa hiki kitabu Allah amuhifadhi, ameanza na mlango wa kusema al-auladu ni'matun min Allahi wa hibatu minhu. Baada ya muqaddima, kisha akasema al-auladu ni'matun min Allahi wa hibatun minhu, watoto ni neema kutoka kwa Allah na ni kipewa kutoka kwa Allah subhanahu subhana. Kisha akasema hafidhahullah, akaifahamisha maana ya hiba kwa ufupi. Qala alhibatu, hiba ni nini? Kipewa ni nini? Akasema hiya alatiyatu bighairi iwadin, kipewa nacho ni kutunukiwa kitu, kupewa kitu pasi na badali yake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia mwanadamu kumpa mtoto ambao mtoto huyu ni neema, lakini hajamuomba mukabil, badali ya hilo la neema ya mtoto. Na suala la kutafuta mtoto kama wanavyosema wanawachuoni ni swala la istihbab, kama alivyosema Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Tuhfatul Maulud bi Ahkami al-Maulud, akasema ya kwamba katika mlango wa kwanza aliweka babul awwal fi istihbabi talabil walad, Kuonesha ya kwamba kutafuta mtoto ni sunna. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuruzuku wewe mtoto, basi akakupa maelekezo na mafundisho na utaratibu kuhusiana na huyu mtoto. Mtunzi akaleta dalili ya kuonesha ya kwamba mtoto ni neema, watoto ni neema kutoka kwa Allah, watoto ni zawadi au ni kipewa kutoka kwa Allah. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, lillahi mulku samawati wal ard, ni ya Allah mtukufu mamlaka ya vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Yakhluqu ma yashau, anaumba atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, kwanza ameanza kwa kufahamisha yote unayaona wewe na yale usiyoyaona juu ya mgongo wa ardhi, chini ya ardhi, kadhalika yale yaliyoko mbinguni unayosikia, yote yapo chini ya ufalme wake na utawala wake, na yeye ndiyo ana mamlaka. Kisha akasema yeye ndiye anayeumba. Hapa sote tukubaliana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayeumba. Hakuna kiumbe yoyote ala wajhi al-ard, juu ya mgongo huu wa ardhi, akakataa au kukanusha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kuumba. Sote tukubaliana, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahabu liman yashau inatha, anamtunuku. Yahabu kwa maana yu'ti, anampa kipewa, zawadi, anamtunuku yule anayemtaka katika waja wake, katika wanandoa wawili, anamtunuku kupata neema ya mtoto wa kike. Kisha akasema wayahabu liman yashau dhukura, kisha anamtunuku yule anayemtaka katika waja wake kumpa watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala kamtunuku huyu mzazi kwa kumchanganyia aina mbili, sampuli mbili, watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, kisha anamjalia yule anayemtaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa hana kizazi, hazai. Kwa Kiswahili wanasema tasa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaishiria akasema, innahu alimun qadir, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimun, ni mwenye sifa ya ilmu. Wanasema alimun ay bihali kulli wahidin yu'tihi madha, Yeye ni mjuzi wa kila mmoja anampa kitu gani. Kati ya hawa wanandoa wawili, Allah ni mjuzi ya kila mmoja anampa kitu gani, lakini ni qadir, ni mwenye sifa ya uwezo, ala an yu'tiya kulla ahadi ma yasha'u subhana, ni muweza, anampa kila mmoja kile anachokitaka. Wewe huwezi ukapata kile unachokitaka, bali utapata kile anachokitaka Allah subhanahu subhana. Hizi aya tumezisoma zinaeleza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ana mamlaka ya kila kitu, na ameeleza neema kama ilivyokuja al-auladu ni'matun min Allah wa hibatun minhu, watoto ni neema, kadhalika ni hiba, ni zawadi, ni kipewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Atiyya, anasema Ibn Atiyya fi tafsirihi, katika tafsiri yake akitafsiri hii aya au hizi aya zilizotangulia katika kitabu chake kinachoitwa Al-Muharrarul Wajizu, anasema rahimahullahu ta'ala, badaa subhanahu, ameanza subhanahu bidhikri al-inathi, ameanza Allah subhanahu wa ta'ala katika mtiririko wa kutaja zile aya, kaanza kuwataja watoto wa kike, tashrifan lahunna, faida za kuwataja watoto wa kike na sababu za kuwataja watoto wa kike ni nyingi, lakini moja katika hizo tashrifan lahunna, tashrifa kuwaheshimisha hao watoto wa kike, kuwatukuza watoto wa kike, pale aliposema yahabu liman yashau inatha, anamtunuku yule anayemtaka katika waja wake kwa kumpa mtoto wa kike au watoto wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala kuanza kutaja watoto wa kike inaonyesha kwamba ni kuwatukuza watoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Kwa mwanandoa yoyote atakayeanza kupata mtoto wa kike kabla mtoto wa kiume, basi huyo katukuzwa kuliko yule atakayeanza kupata mtoto wa kiume kabla ya wa kike. Katika faida nyingine au sababu nyingine, kisha akasema liyahatamma bisawnihinna wal ihsani ilayhinna, kwa madhumuni na kwa sababu na kwa malengo ya kwamba watilie umuhimu wazazi kuwahifadhi hawa watoto wa kike na kuwafanyia wema hawa watoto wa kike. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kutaja watoto wa kike, hakuanza kutaja watoto wa kiume. Lakini si kuishia tu tashrifa lahunna, kuna faida nyingine kubwa ambapo kwamba ukiangalia faida hiyo Allah subhanahu wa ta'ala Alitaka kuvunja desturi na mazoea ya wale Waarabu wa enzi za jahilia, ambapo kwamba hawa Waarabu wa enzi za jahilia walikuwa na tabia mbaya. Hiyo tabia mbaya ilikuwa ni ipi? Lianna al-araba fi al-jahiliya, kwa sababu Waarabu katika enzi za jahilia walikuwa na tabia hii, kanu yaqumuna biwa'di albanat, walikuwa wana tabia ya kuwazika watoto wa kike wakiwa hai, wakiitikadi ya kwamba kuanza au kupata mtoto wa kike wanandoa wawili ni mnuksi, kama wanavyosema kwao ni mkosi. Ikapelekea kwamba mama akipata ujauzito kisha akajifungua mtoto wa kike, basi desturi zao na ada zao walikuwa wanawazika watoto wa kike wakiwa hai. Lakini sio kuwazika tu, wa indahum kurhun lilbanat, kadhalika walikuwa wanachukia watoto wa kike, hawapendi wapate watoto wa kike. Huu ni wakati wa jahilia. Fa arada Allah subhanahu subhana, hapo Allah subhanahu subhana akataka an yukassira adat aljahiliya, avunje vunje desturi, tamaduni, mazoea ya jahilia, tamaduni za kuwazika watoto wa kike wakiwa hai. Kadhalika avunje wa akhlaqa sayyi'a, tabia mbaya, allati tamakkanat fi nufusihim, tabia hizo mbaya ambazo zilikuwa zimekita na kugandamana katika nafsi zao, kwa sababu ni mazoea waliokuwa nayo. Kwa ikawa ni mazoea, mjamzito akipata mimba, wakati anajifungua akipata mtoto wa kike anamzika akiwa hai. Watu wakazoea wakati huo, enzi za jahilia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akakata tabia hii na kuikemea tabia hii na kuikataza tabia hii. Yaqulu subhanahu subhana, wa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allah amenukuu kutufahamisha sisi tabia za wale waliokuwa kabla ya Uislamu kufika, enzi za jahilia, tabia zao zilikuwa ni hizi. Wa idhal mauudatu, na wakati yule mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai, suilat, atakapoulizwa suali atakaloulizwa, wanawachuoni wanasema ya kwamba ni suali la kumbembeleza huyo mtoto, lakini kwa huyu atakayeulizwa ni suali tabkitu, la kumkomoa, swali ambalo litakuwa kwake ni baya kwake yeye.
Sio la kumbembeleza, ni kinyume cha kumbembeleza. Ataulizwa bi ayi dhanbin kutilat, kwani wewe kosa gani lilipelekea ukazikwa ukiwa hai? Yule ambaye katika ummati Muhammad na umma wote watashika tabia hizi za kuwazika watoto wakiwa hai, ataingia kwenye makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama atapata adhabu, na tutawanasihi wale wote ambao Allah kawatunuku, kawapa zawadi ya watoto, alafu wakawa ni wenye kuwaua watoto hao, sawa sawa kwa kuwaua kwa sumu au kuwaua kama walivyokuwa wakifanya jahilia, au kadhalika kuwaua kwa aina yoyote. Na kuna baadhi ya tabia zinajitokeza za kisasa, wanawaua kwa aina mbalimbali, ambapo kwamba yeye anataka abaki katika hali yake ya usichana, anaamua kuua mtoto. Ataingia katika suali hili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi ayi dhanbin qutilat. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kuvunja tabia mbaya na tabia ambazo hazitakiwi na sheria ya Uislamu.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.